Jina langu Mzee Edward Sanda, mzaliwa wa Kolo, kulia wa Kolo na mwanakigango miaka yote. Nashukuru, nimefurahi sana kuona leo tumefika hapa kushukuru
Sasa kiongozi wetu, kiongozi wa kwaya yetu ya Mtakatifu Agostino, kwaya ya vijana,
kumalizika kazi ya kukarabati kigango hiki na kuongeza ujenzi wa sakristia kwa ajili ya mapadri kubadilisha nguo na vile vile kuhifadhi nguo za misa na vyombo vingine vyote vya kanisa ambavyo vingi vimetolewa na wadau wa Kolo, kigango cha Kolo.
tunashukuru na Mungu awabariki. Ila tafadhali bwana kutumia mtoto kuimwagilia ndio vipapa au baraza.
Tukiendeleza tumjengee Mungu nyumba. Naamini na nashukuru tumemjengea Mungu nyumba vya kutosha, inapendeza na ndani inapendeza.
Haya, watoto wa vipapa, kiongozi wao watoto wa vipapa, njooni mpande mti wenu na miti hii kipa tutawakamata nyinyi watoto wa vipapa.
Kama utakuwa na bahati kuona picha za ndani, utajua kwa kweli
Kazi kwenu kumwagilia.
pameboreshwa vya kutosha sana. Mimi nakumbuka kigango hiki kimehamishwa hapa kwa ajili ya vijiji vya ujamaa. Kwanza kabisa kilikuwa ng'ambo huko Matongwi, lakini baada ya vijiji kuhamishwa barabarani na kigango ikabidi kijengwe hapa.
Hawa ni watoto wetu wa vipapa wanahitimisha zoezi hili la upandaji wa miti katika kigango chetu cha Kolo, na ndio watakuwa wanailea miti hii. Hongereni sana watoto wazuri,
Wakati huo marehemu baba ndio katekista na ndio katekista wa kwanza wa kigango hiki kuanzishwa dini Katoliki hapa Kolo.
hongereni sana, hongereni sana watoto wa vipapa, na Mungu awabariki. Hongereni sana watoto wa vipapa kutoka kigango cha Kolo, Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo ndio walisimamia ujenzi wa kigango hiki mwaka 1974 na tumekuwa tunakishughulikia mara kwa mara inapohitajika, kikiezuliwa na upepo, kitokea chochote tunakiripea, kikipata crack tunakiripea, lakini safari hii imepata repair kubwa zaidi ya ujumla jumla.
Basi tumsifu Yesu Kristo. Zoezi letu la upandaji wa miti limekamilika. Hivi sasa ratiba ya kupata chakula kiko njiani, kinatoka mjini, tunavyoongea kiko njiani, ila ningeomba Baba Askofu Bernardin
Nashukuru sana mimi kuwepo hai na kushuhudia hili jambo.
Kwa majina naitwa Stella Peter Ambrose, ni mjukuu wa mzee Ambrose ambaye anatokea hapa kigango hichi cha Kolo. Mimi nimetokea Arusha. Baba yangu alikuwa akiishi Dar es Salaam, anaitwa mzee Peter Ambrose Mnyeke ambaye kwa sasa ni marehemu.
Bluetooth mode.
Tulikuwa tukichangia kigango hiki tukishirikiana na shangazi yetu Eliminata kwa muda mrefu, lakini tunamshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa alivyotuwezesha mpaka tumefika hapa.
Karibuni, karibuni.
Pia tunamshukuru shangazi yetu Eliminata kwa kuweza kutusaidia kutuunganisha. Tumejuana familia mbalimbali, tumejuana pia wahusika wa Kolo ambao tuko sehemu mbalimbali, na tumeweza kusaidia kigango chetu na sasa kimependeza. Tunamshukuru Mungu kwa misa hii ya leo ambayo imeongozwa na askofu. Wanakijiji wa Kolo wamejitokeza kwa kiasi kikubwa, tumewafurahia, tumeona shangazi zetu, tumeona baba zetu. Kwa hiyo tunataka kuendelea kuwa katika jumuiya hii ya Kolo kulingana na kwamba kizazi chetu sisi kimeanzia hapa. Bicha tutaijenga wadau kama tulivyoshirikiana Kolo. Alafu pia tunawaahidi pia wanakijiji wa Kolo wawe karibu sana na sisi, kwa kuwa sisi ni ndugu zao na chimbuko letu sisi limeanzia hapa Kolo. Baba zetu walisali kwenye kanisa hili, walipata kipaimara, walipata komunyo, wengine walifunga na ndoa hapa, na vile vile pia babu zetu wamelala kwenye makaburi yale, ambapo tunafurahi leo hii, tunafuraha kuja kuwaona, tunahisi kama tuko nao. Ni kweli tuko nao kiroho, tunafurahi sana. Kwa hiyo parokia itakayokuwa ya Bicha tutaifurahia zaidi.
Mimi naitwa ni Alois Thomas Kimaro, ni mwenyekiti wa kigango hiki cha Kolo. Bahati tuliyoipata kwa kweli tusiipoteze, tushirikiane kwa pamoja ili kuweza kuendeleza hii kigango kwa hali ya sura ya leo hii, basi iendelee kuendelea kuendelea tena mpaka kipindi kinachofuata.
Baada ya kuzitambua hizi familia, tukaunda sasa umoja ambao tuliuita Wadau Kolo Tumjengee Bwana Nyumba. Na hapo ndio tulipoungana kwa njia za mitandao, kwa njia mbalimbali, tukachangishana kidogo tulichokuwa tunakipata kinafanya kazi. Kwa hivi mpaka mwisho wa kazi hii, kwa kweli watu walijitoa, tumechangia kama milioni 19,061,000. Na tunamshukuru Mungu kwamba kazi ya ukarabati tumekamilisha.
Yatajitokeza mambo madogo madogo hapa na pale, lakini tunashukuru. Na hapa si hawa tu, kwa sababu tulikuwa na kigango. Kigango baada ya kuainisha yale mahitaji yote, tukapeana majukumu. Kigango walikuwa na majukumu yao wakiongozwa na mwenyekiti wao Mzee Kimaro na katibu wao Mzee Miovela na uongozi wote wa kigango na katekista wao Bwana Gerard. Kwa hivyo tukaungana, wao wakawa na majukumu, kwa mfano kama hili mchanga, sijui mawe, vitu gani, kila yani tuligawana majukumu. Wao nao wameweza kutimiza wajibu wao. Kwa hivyo tuliungana kigango na wadau tumjengee Bwana nyumba, wadau Kolo tumjengee Bwana nyumba. Matokeo yake ndio haya hapa. Na kabla ya ufunguzi tuliambiwa kuna vitu vya msingi ambavyo lazima viwepo, basi tukajitahidi, tukapata msalaba, tukapata vituo vya njia ya msalaba, sehemu ya kubadilishia nguo, sakristia na mahitaji. Kuna makabati kule ambayo yamewekwa, lakini pia tuna matoleo yetu ambayo tulikuwa tunataka tumkabidhi askofu kwa ajili ya kigango. Tunaendelea. Ombi langu ni moja. Kujenga jengo ni rahisi sana. Jengo hili linaloonekana ni rahisi sana. Kujenga jengo lililo ndani yetu si kazi nyepesi katika mazingira tunamoishi na mashambulizi yote tunayopata. Lakini ndicho kitu pekee tunachoweza kukifanya katika maisha yetu ili kumkaribia Mungu. Tujenge mahekalu yetu. Tujenge mahekalu yetu, manake tukajitathmini kiimani tuko wapi, kiutume na utumishi tuko wapi. Kolo ndivyo hivi tunapashwa kuwa, tukizingatia alichokisema askofu. Kumbe parokia ya kwanza ilikuwa ijengwe hapa, mimi sikujua, ndio nimejua leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Niwashukuru wanakigango cha Kolo, niwashukuru wale wadau wa Kolo ambao wameweza kufanya majitoleo makubwa na kuweza kutufanya sisi sote tukafika hapa. Kwa kweli kigango cha Kolo imekuwa ni mfano, na naamini huu utakuwa ni mfano wa kuigwa katika jimbo letu. Huko nyuma tulitegemea sana wamisionari kuweza kutusaidia kufanya mambo mbalimbali, lakini kwa kweli sasa hivi umefika wakati kutambua kwamba sisi wenyewe ndio tutakaolijenga kanisa. Leo pia tuna bahati, tumetembelewa na familia ambayo imekuwa ni rafiki wa Kondoa tangu jimbo linaanza. Wamekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo yetu. Ni ndugu Arkadi Kato na Mama Kato. Naomba Kato walau useme neno.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama alivyosema baba, nieleze tu kwamba tumefahamiana, ametufundisha mafundisho ya ndoa wakati ule tumetoka kufunga ndoa akiwa na mwaka mmoja au miwili ya mwaka mmoja wa upadrisho wake. Tangu wakati ule tumekuwa tumewasiliana sana tu, tumekuwa karibu. Mungu alitukutanisha tangu wakati ule mpaka sasa hivi. Tulikuwa tuna safari ya kumtembelea jana jioni, akatuambia kwamba ana shughuli huku, tuambatane naye, na sisi tukasema ni bahati iliyoje kuja kupafahamu huku na masuala ya kiroho yanavyoendelea huku Kondoa. Ni kusifu, ni kushukuru sana Baba Askofu kwa kazi unayoifanya. Tumeongea jana jioni kuhusu kazi yako kubwa unayoifanya jimbo jipya, lakini unafanya mambo makubwa sana, ni pamoja na haya. Nieleze tu kwamba mioyo yetu ni sawa na ardhi. Ardhi kuna mahali ambapo haiwezi kuotesha mazao fulani au mazao yote kwa ujumla, lakini wakati mwingine tukifanya mbinu fulani unakuta ile ardhi inafanya nini? Inaweza ikatoa matunda. Kwa hiyo na sisi kiroho inawezekana kwamba kwingine ni miamba, kwingine kuna miiba, kwingine kuna udongo rutuba na nini. Sasa kazi mnayoifanya hii ni kutaka ile ardhi ambayo mioyo inaonekana ina ugumu wa kuotesha, kutoa matunda, kuwa chumvi, ikaweze kuwa chumvi. Ni vigumu sana kuweza kueleza kazi ya neno la Mungu linavyofanya kazi ndani ya maisha yetu. Tulikuwa tunaongea na baba jana kwamba mtu anaweza akaishi siku 40 bila chakula, siku 8 bila maji, dakika 5 bila hewa, lakini si dakika 2 bila tumaini. Neno la Mungu linatupa tumaini na uhai wetu unaanza kwenye kuwa na matumaini. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na uhai kamili ni lazima tuwe na tumaini, na tumaini linatoka kwenye neno la Mungu, na kazi yetu tunayofanya ya Mungu ndio inatuongezea tumaini. Mimi niwashukuru sana. Nilivyokuwa nasikia kazi mlioifanya mama pale, nikajisikia kwamba kwa nini hatukushirikishwa labda tangu mwanzo, lakini maadamu kwamba tumefika na kazi bado inaendelea, Baba Askofu na kuahidi mchango wa shilingi milioni 5 kwa ajili ya hapa, kwa ajili ya kuendeleza shughuli za hapa, na kama dada alivyosema hapo, ni umri tu, hatuwezi kujua, lakini matumaini yetu kweli na sisi tuje kama ikiwezekana kwamba tuone parokia inafunguliwa hapa, lakini tutajua, tutazidi kuombeeni na kuwa pamoja nanyi katika kuhakikisha kwamba, maana wanasema maneno yanaumba. Ukisema itakuwepo parokia, itakuwa. Kwa hiyo mara nyingi kwenye maisha yetu yanategemea vichwani mwetu, kwenye mawazo yetu tunawaza nini. Tutachokiwaza chema kitakuwa hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.